Tukawa tunalima nyanya, wenzetu wanachukua Kenya, wanasindika, wanatuuzia tomato sauce. Lazima sasa, Mheshimiwa Waziri upo, utusaidie na sisi angalau wawekezaji waje hapa wafungue viwanda vingi, wananchi wetu wa Butiama waweze kupata ajira. Sisi moyo. Na bahati nzuri kuna chuo kikuu na mambo mengine mengi, uchumi wa Butiama uweze kukua. Ndugu mgeni rasmi, Butiama tunaishi kama familia marafiki. Tuna mahusiano mazuri sana kati ya chama na serikali. Ndio maana unaona wote wako hapa. Tunazungumza lugha moja, na ndio maana haya yote yanafanyika kwa sababu sisi ni wamoja. Yuko kamisa wetu, tunamshukuru sana. Lakini yuko mkuu wa mkoa wetu mahiri, mimi wanamuita mkuu wa mkoa bingwa sana. Tunakupongeza sana na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuleta Mara. Tunatambua uwezo wako na kazi unazozifanya Mara. Ndugu
Amesema ndugu yangu, rafiki yangu Mheshimiwa Jumanne Sagini, sisi ni marafiki na Butiama kutoka kule Kondoa. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, nakumbuka wakati nagombea ujumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, nilipofika mkoa wa Mara, mwenyekiti akanambia nenda kapumzike, kura zako zimenyooka. Na kama mnakumbuka nilipata kura za kishindo zilianzia Mara. Kwa nini nisije Mara leo mwenyekiti? Mara oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wetu oye! Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Butiama, tunampongeza sana mama yetu kipenzi cha Watanzania, mama mpenda watoto wake, mama mwenye huruma, mama anayetutumikia Watanzania asubuhi, mchana pamoja na usiku, anatufikiria Watanzania. Samia Suluhu Hassan oye! Najua mheshimiwa mbunge wetu atasema mengi yaliyofanyika. Hayo yamewezekana ndani ya miaka 60, hayakufanikiwa, yamefanikiwa ndani ya miaka 3 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunajua wale wenzetu wanaojaribu kuzunguka zunguka hawana hoja, mama kamaliza kila kitu. Na kuthibitisha hilo, mama wakati wao wanasema wanakwenda barabarani, mama akawaambia mimi nasafiri kushughulika na shughuli za Watanzania, nendeni barabarani muone kama mna watu. Kwani wamepata watu? Hawakupata watu. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kusimama naye, ya kusema makubwa aliyoyafanya ndani ya Butiama yetu, ndani ya Mara yetu na ndani ya Tanzania yetu. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo tunakwenda kupata nyenzo hizi. Ndugu mgeni rasmi, niruhusu niseme hili. Tunakwenda kupata nyenzo hizi, wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Butiama. Twendeni tukakisemee Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaisemee serikali ya Chama cha Mapinduzi, imefanya mengi makubwa. Kule vijiweni wakati wao wanazunguka, sisi tunakaa kuongea na wanyakahawa wote, tunakwenda maeneo yote kuwaeleza mengi mazuri. Hawatotuweza mwaka 2024, hawatotuweza mwaka 2025. Butiama oye! Ndugu zangu wana Butiama, mna bahati kubwa sana ya kuwa na mbunge Mheshimiwa Jumanne Sagini. Ni bahati kubwa mlionayo na hongereni sana kwa kuchagua vema. Mengi aliyoyafanya, aliyoyaandika humu, na najua wengine kasahau, yamewezekana ndani ya kipindi chake miaka 3 alipowatumikia wanabutiama. Ndugu zangu, naomba niwaambie siri moja. Ni wachache sana wanaoanzia kwenye ngazi ya utumishi, kwenye ngazi ya chini, kwenye utumishi mpaka akafika mwisho alikuwa katibu mkuu huyu wa wizara nyeti ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ameifanya kazi yake vizuri, na alipofika sehemu akasema narudi nyumbani kuwatumikia Wanabutiama. Hongereni kwa kumwamini. Nawaambia mna bahati nzuri, kwa sababu niwape moja tu ambalo mimi lilinitokea. Ni rafiki yangu. Mimi nilipoajiriwa ninaanza kazi mwanzoni mwanzoni, nilifanikiwa kufanya naye kazi, yeye akiwa Wizara ya Elimu, mimi nikiwa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Kanifundisha kazi. Sasa siku moja nakumbuka tumekwenda pale wizara, ofisi ya Rais TAMISEMI, mimi na Mheshimiwa Jumanne Sagini, kila mmoja akabeba hoja za wananchi wake. Niwaambie kwa nini nasema mna bahati ya kuwa na Jumanne Sagini. Tulipofika pale ofisi ya Rais TAMISEMI, mwenzangu kapokelewa, kaingizwa chumbani, mimi nikaachwa sebuleni. Kwa nini aliingia chumbani? Aliingia chumbani kwa sababu TAMISEMI kaitumikia kwa moyo wake wote, kwa uzalendo. Na leo Mheshimiwa Jumanne, wakati napitia hiki kitabu nikagundua ulipoingizwa kule chumbani mlinipiga changa la macho, kwa sababu tulikwenda pamoja na tulipofika hoja yetu ilikuwa moja. Tumeenda kuomba kujengewa mabweni kwa ajili ya watoto wetu wanaotembea umbali mrefu. Niwaambie kilichotokea. Yeye wala hakuniambia. Sasa huu rafiki wetu unaanza kuwa na mashaka sasa. Kilichotokea, mimi nimekwenda nimepata bweni la shule moja. Mwenzangu leo nasoma ana mabweni ya shule 5. Mheshimiwa Sagini oye! Chaguo lenu ni jema sana, mtunzeni vema msije mkamwachia. Kwa mimi nina bweni la shule moja, mwenzangu ana mabweni ya shule ngapi? Nitamuweza kweli? Au wapinzani watamuweza kweli? Shikilieni chaguo hili jema. Ndiyo maana tumefunga safari kutoka Kondoa, mimi na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya na kamati yake ya siasa wako hapa. Tumesema tuje tumuunge mkono na tumsemee. Watanzania tumezoea kumsemea mtu mema akiwa amelala. Sisi Wanakondoa tumekuja tuwaambie Sagini ni chaguo jema, Sagini ni mtumishi wenu, Sagini ni mtumishi wa taifa, msimpoteze, endeleeni kumlea. Endeleeni kumlea na twende pamoja, na ninajua mengi mazuri ndani ya Butiama yanakuja. Wamesema wasanii hapa. Chuo kikuu kina miaka zaidi ya 10, kiliwezekana? Hakikuwezekana. Ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Sagini, ndani ya miaka 3 mnazo bilioni 100 kwenye kitabu hiki kujenga chuo kikuu ndani ya Butiama. Ameweza kuirejesha hadhi ya Butiama. Butiama oye!